Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa TBC1, ninakukaribisha katika kipindi cha Tunatekeleza. Ni kipindi cha serikali, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3 na nusu hadi saa 4 na nusu ya usiku. Na pia kipindi hiki unaweza ukakipata katika mtandao wa YouTube Maelezo TV na uweze kufahamu mengi ambayo yapo katika kipindi hicho. Ni kipindi ambacho tupo katika ngwe ambayo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri, na kikubwa tunaangalia kuelekea miaka 3 ya serikali hii ya awamu ya tano, ni mambo gani ambayo imefanyika katika wizara ambazo wanazisimamia. Mimi ni Edward Kondela ambaye nakukaribisha katika kipindi hiki ili uweze kufahamu kwa siku hii ya leo ni waziri gani ambaye sasa ametualika ili aweze kutufahamisha kuelekea miaka 3 wamefanya nini katika wizara ambazo wanazisimamia. Tupo katika jiji la Dar es Salaam na tupo katika viwanja vya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na ni hospitali ambayo bila shaka kila Mtanzania na hata kwa raia wa kigeni wanaifahamu. Ni hospitali ambayo inatoa huduma mbalimbali, na aliyetualika ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Ametualika hapa ili aweze kutufahamisha katika wizara hii ambayo anaisimamia ni mambo gani ambayo yamefanyika na ni mambo gani ambayo pia wanatarajia kuyafanya katika muhula wa kwanza huu wa serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Waziri, karibu sana katika kipindi cha Tunatekeleza.
Asante, nakushukuru sana.
Na pia tunashukuru umetualika katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili.
Karibu sana.
Asante sana. Na Mheshimiwa Waziri, wakati Rais Dr. John Magufuli anaingia madarakani, moja ya mambo makubwa ama sehemu ambazo alizitembelea kwa siku zile za mwanzoni, hospitali ya taifa ya Muhimbili ilikuwa ni moja ya maeneo ambayo alitembelea. Na kikubwa ni uboreshaji wa huduma za afya. Hebu tuambie, kuelekea miaka 3 ya serikali hii ya awamu ya tano, nini ambacho kikubwa kimefanyika katika hospitali hii ya taifa Muhimbili hususan katika masuala ya tiba?
Ni kweli ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 inaielekeza serikali kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa ili tuhakikishe matibabu, huduma hizi zinapatikana kwa wananchi wengi zaidi, lakini kubwa kupunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi ili kuweza kuokoa au kupunguza gharama za serikali. Kwa hiyo ni kweli kati ya sehemu za mwanzo kabisa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitembelea ni Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na miaka 3 ya utendaji kazi wa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nafurahi kusema kwamba tumeweza kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa kwa hali ya juu. Na nikiangalia tu idadi ya wagonjwa ambao tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi kabla Magufuli hajaingia madarakani, hospitali yetu ya Taifa Muhimbili, hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, Moi, walikuwa wanapeleka jumla ya wagonjwa takribani 553 kwa mwaka. Lakini ndani ya miaka 3 tumepunguza idadi ya wagonjwa ambao tunawapeleka nje ya nchi hadi 103. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mgonjwa mmoja ambaye tulikuwa tunampeleka India kwa kutumia milioni 50 mpaka milioni 100 anapata huduma hizi ndani ya nchi. Sasa nikiangalia hospitali ya Taifa Muhimbili kwa mfano, kuna wagonjwa wanaokuja hapa tayari wanakuwa katika hali mahututi zaidi. Kwa hiyo kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani kulikuwa na vitanda vya wagonjwa mahututi 21, lakini leo hii kuna vitanda 77. Kwa hiyo wagonjwa mahututi 77 wanaweza kulazwa kwa wakati mmoja na wote wakapata huduma hizi za uangalizi maalum. Lakini kulikuwa na changamoto, rais alipokuja kulikuwa hakuna ile CT scan ambayo ndio ni mojawapo ya vifaa tiba vya kufanyia uchunguzi wa magonjwa. Mimi madaktari wamenifundisha tiba ni uchunguzi. Huwezi kumwandikia mtu dawa bila kujua anaumwa nini. Kwa hiyo kuna teknolojia siku hizi. Kwa hiyo tumeweza pia kununua vifaa tiba, kwa mfano mashine ya CT scan yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 ambapo inafanya kazi. Na hakuna sasa usumbufu wa kuwapeleka wagonjwa nje ya hospitali au kwenye vituo binafsi kupata hiyo huduma. Lakini jambo jingine kubwa, sasa hivi kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, kwa hiyo watu wana matatizo ya figo. Kwa hiyo kabla Mheshimiwa Rais Magufuli hajaingia madarakani, tulikuwa na vitanda 17 tu vya kutakasa damu, tunasema dialysis, lakini leo kuna vitanda 42. Kwa hiyo wagonjwa wale, na unaweza ukapita ukaona 42 wanapata huduma za kusafisha figo na bila kwenda nje ya hospitali. Lakini kwa hiyo hii imewezesha sasa, Muhimbili alikuwa anatoa huduma hii kwa watu 70 kwa siku, sasa hivi anatoa huduma kwa watu 240. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Hospitali ya Taifa Muhimbili tumeboresha huduma pamoja na kununua vidawa, vifaa na vifaa tiba.
Na Mheshimiwa Waziri, labda katika upande wa matibabu ya mfano ya kibingwa, tukiangalia kama Muhimbili yenyewe, ni matibabu gani ambayo yalikuwa hayatolewi na kwa sasa yanatolewa?
Lakini nizungumze Kwa hiyo kabla sisi awamu ya tano haijaingia madarakani, hakukuwa na hospitali yoyote Tanzania inayoweza kupandikiza figo. Lakini leo hapa ndani ya hii hospitali ya Taifa Muhimbili, wagonjwa 19 wameweza kupandikizwa figo na wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Lakini katika watoto pia kuna watoto wanazaliwa na tatizo la kusikia. Kwa hiyo zamani wagonjwa hawa tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi. Lakini leo hii Hospitali ya Taifa Muhimbili, na ndiyo hospitali ya kwanza inayomilikiwa na serikali ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, inafanya huduma ya kuwapandikiza watoto vifaa vya kuongeza kusikia, inaitwa cochlear implants, watoto 11. Watoto hawa tungewapeleka India, tungetumia kila mtoto mmoja milioni 80 mpaka milioni 100. Ndani ya nchi Muhimbili madaktari wetu wanafanya kwa kutumia shilingi milioni 34. Hata hii ya kupandikiza figo, kuna msururu wa wagonjwa tunao hapa hospitali, ndio hawa wanafanya dialysis, kuna wengine wanatakiwa kupandikizwa figo. Tukiwapeleka India tunatumia takriban shilingi milioni 80. Ndani ya Muhimbili tunatumia milioni 20. Maana yake ni nini? Huduma hizi sasa za matibabu ya kibingwa zinapatikana ndani ya nchi. Hata mgonjwa anakuwa anapata matibabu, lakini na familia na ndugu wanamuona. Lakini kubwa kwetu serikali tumepunguza pia gharama. Fedha hizi tunazipeleka kuchatua changamoto nyingine za afya. Na ndani ya miaka miwili hii inayokuja tunategemea pia tutapandikiza kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nasema tutapandikiza kwa sababu na mimi ni sehemu ya Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Ndio.
Lakini kuna kitu kinaitwa bone marrow transplant, yani kupandikiza kama vile ni kama uteute wa mifupa hivi. Kwa inasaidia pia wagonjwa. Sasa hivi huduma hii haipo, lakini tumeshaanza kupeleka wataalamu nje ya nchi, tumenunua vifaa. Tunaamini kabla ya mwaka 2019 huduma hii pia ya bone marrow transplant itapatikana.
Mheshimiwa Waziri, umezungumzia huduma nyingi za kibingwa ambazo zinatolewa kwa sasa Hospitali ya Taifa hii ya Muhimbili. Lakini katika upande wa wataalamu ambao wana maana tumeshuhudia pia umekuwa wataalamu mbalimbali wamekuwa wakitoka nje ya nchi wakija kushirikiana na wataalamu ambao wako hapa nchini katika kuwapatia pia maelekezo na namna ya kutoa huduma za kibingwa. Hali ikoje kwa wataalamu katika utoaji wa huduma hizo za kibingwa katika hospitali hii?
Nikupe mfano, kwa mfano wa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. 2015 walikuwa wanafanya upasuaji kwa wagonjwa wa moyo. Katika wale wagonjwa 100, wagonjwa 70 walikuwa wanafanya upasuaji kwa kusaidiwa na madaktari wa, yani asilimia 70 ya ile kazi walikuwa wanasaidiwa na madaktari wa nje. Kwa hiyo wanafanya pale. Lakini tumeigeuza katika upasuaji wa magonjwa ya moyo ikiwemo tundu dogo bila kufungua kifua. Asilimia 70 ya kazi ile inafanywa na madaktari wetu ndani ya miaka 3. Kwa hiyo leo ukiangalia hospitali ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, mwaka 3 iliyopita walikuwa wanaweza kupasua moyo bila kufungua kifua kwa kutumia tundu dogo wagonjwa kama 270 hivi kwa mwaka, wameongeza mpaka wagonjwa 770. 270 mpaka wagonjwa 770. Lakini ule upasuaji wa kufungua kifua tunaita open heart surgery, wameongeza kutoka wagonjwa 130 kwa mwaka mpaka wagonjwa takriban 270, 300. Na kubwa kama nilichosema, kazi hii asilimia 70 inafanywa na wataalamu wetu wa ndani. Na ukiniuliza labda, je, hawa wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji wa moyo wanafariki? Vifo ni chini ya asilimia 5, ambapo kimataifa inakubaliwa. Nchi nyingine za South Africa ambazo zimeendelea, South Africa, Botswana, vifo vyao ni asilimia 10 kwenda juu.
Katika hilo pia la utoaji huduma katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, kuna wakati ilielezwa kwamba wagonjwa wanakuwa ni wengi ambao na hata wengine watoka katika mataifa mbalimbali wanakuja wanategemea taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete.
Ni kweli.
Inaweza kumudu vipi idadi ya wagonjwa wanaofika hapa?
Kwa kweli Jakaya Kikwete sasa hivi nataka kukiri kwamba mzigo ni mkubwa. Mzigo ni mkubwa wa wagonjwa ambao wanahitaji matibabu ya moyo ikiwemo upasuaji, Lakini tunaboresha sasa hospitali za rufaa za kanda, kwa mfano Bugando, KCMC na Mbeya, ili waweze kutoa huduma hizi. Lakini lengo letu, maono yetu ni kufanya upanuzi wa hospitali hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, na tuna hospitali nyingine ya Mloganzila ambayo ni ya Chuo Kikuu cha Muhimbili. Kwa hiyo tunataka Jakaya Kikwete lakini na Mloganzila nao waweze pia kutoa huduma hizi za matibabu ya kibingwa hasa katika upasuaji wa moyo. Na kubwa ambalo tunawekeza ni kwenye wataalamu, tuhakikishe wataalamu wetu wanapata ule ubingwa wa daraja la juu. Tuliingia makubaliano na hospitali kubwa ya moyo ya Fuwai ambayo iko China pale, kushirikiana na hospitali ya Jakaya Kikwete ili sasa kuweza kuimudu mahitaji ya wagonjwa, lakini na mzigo mkubwa wa wagonjwa ambao wapo. Lakini jambo zuri kwa kweli, katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, taasisi yetu ya Jakaya Kikwete inafanya vizuri na tunategemea ndiyo itakuwa taasisi bora katika masuala ya matibabu ya moyo au ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tunataka kuifanya Tanzania kuwa nchi ya utalii wa matibabu na inawezekana.
Tukiangalia katika upande pia wa mahitaji, tumeona taasisi inayohusika na mifupa ya MOI imekuwa ni taasisi ambayo ina matukio mbalimbali, watu ajali zinatokea, watu wanaumia katika matukio mbalimbali, wanafika pale, na pia kumekuwa na hata taarifa ya gharama ya vifaa ambavyo vinatumika katika matibabu. Kuelekea miaka 3, taasisi ya mifupa na yenyewe iko imefanya kazi katika mazingira yapi na inatarajia nini kuelekea miaka kukamilisha muhula wa kwanza serikali ya awamu ya tano?
Ukienda sasa hivi MOI, kwanza jambo kubwa ambalo utaliona katika kipindi cha miaka 3 ya utendaji kazi wa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hakuna mgonjwa analala chini MOI. Kwa hiyo tumeongeza vitanda zaidi ya 200 katika hospitali taasisi yetu ya mifupa ya MOI. Lakini sio tu vitanda, kama unavyosema mwenyewe, kuna wagonjwa wanakuja wakiwa katika hali tete, wanahitaji uangalizi maalum. Kwa hiyo tumeongeza pia idadi ya vitanda tunaita ICU vya wagonjwa mahututi kutoka vitanda 6 mpaka vitanda 16. Kwa hiyo sasa hivi wagonjwa 16 wanaweza wakahudumiwa, wanaohitaji uangalizi maalum wanaweza wakahudumiwa kwa mara moja. Lakini kuna kitu kinaitwa high dependency unit, yani mgonjwa ambaye anahitaji ule uangalizi maalum zaidi. Hakukuwa. Sasa hivi tunavyo takribani vitanda 16 kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Lakini kwa nakubaliana na wewe, ipo changamoto ya tunaita implants, hivi vifaa ambavyo inabidi wapandikizwe watu hasa wanaopata matibabu au upasuaji wa mifupa. Kwa hiyo tulichofanya ni kuongeza bajeti ya dawa kwa ajili ya taasisi yetu ya moyo, taasisi yetu ya MOI, na hii imefanyikia pia ongezeko la wagonjwa ambao wanapata huduma za upasuaji MOI limeongezeka zaidi ya maradufu kutoka wagonjwa 400 mpaka wagonjwa takribani 800 kwa siku, kwa mwezi. Sasa inaweza likawa sio jambo la kujisifu kwamba labda ajali kama unavyosema zimeongezeka au nini, lakini nafurahi kwamba wagonjwa wote ambao wanafika hapa wanapata huduma hizo. Lakini kuna mambo makubwa mawili ambayo MOI ameyafanya ndani ya miaka 3, ile ile ya kuanzisha huduma mpya za kibingwa. Kwa hiyo kuna upasuaji wa magoti kwa kutumia matundu. Ndani imeanza tu mwaka jana, wagonjwa 400 wameshapata huduma hii. Na kama wagonjwa hawa tungewapeleka India, hawa 400 tungetumia takriban bilioni 24, lakini tumetumia bilioni 12. Kwa bilioni 12 tumeziokoa kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini kuna watoto wanazaliwa na matatizo ya mgongo kupinda. Nafurahi kusema kwamba ndani ya taasisi yetu ya MOI watoto takribani 11 wameanza kupata huduma hii ya kunyooshwa migongo na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo yako mambo makubwa yamefanyika, na hii ni kutokana na pesa ambayo tumeiwekeza serikali ya kununua vifaa tiba, ya kununua dawa na kutoa ujuzi, kuwapeleka wataalamu wetu kupata ujuzi katika ubingwa wa daraja la juu. Maana kuna ubingwa alafu kuna ubingwa ule wa daraja la juu. Tuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani nchini, na wakati Mheshimiwa Magufuli anaingia madarakani pale taasisi yetu ya Ocean Road tulikuwa na vitanda 30 tu kwa wagonjwa ambao wa saratani wanaopata matibabu kwa kutumia dawa maji inaitwa chemotherapy, lakini tumeongeza vitanda 100. Kwa sasa hivi pia Ocean Road hakuna mgonjwa analala chini.
Hakuna mgonjwa analala chini.
Katika upande wa gharama zikoje, labda katika maeneo yote ambayo umeainisha Mheshimiwa Waziri, katika hizi matibabu ya kibingwa, wewe mwenyewe umesema kwamba baadhi ya huduma kama ugonjwa ungeenda nje gharama ingekuwa kubwa sana kwa serikali kulipa, lakini wanapotibiwa hapa kwa mgonjwa mmoja mmoja gharama zikoje?
Kwa mfano kama nilivyosema, ukitaka kupandikizwa figo, renal transplant, tukimpeleka mgonjwa nje ya nchi, gharama za usafiri na gharama zote milioni 80 mpaka milioni 100. Na hawa wagonjwa walikuwa wanalipiwa na serikali. Kuna wengine walikuwa wanaenda binafsi, lakini wengi tulikuwa tunawalipia sisi. Kwa maana yake umepunguza gharama, mzigo ambao serikali unaingia. Lakini hata kwenye matibabu ya moyo sasa hivi ni gharama, nataka kukiri, lakini ukiangalia na hiyo hela ambayo tulikuwa tunatumia kupeleka nje ya nchi ni rahisi sana. Na kubwa, tunahimiza watu wananchi wakate bima za afya, kwa sababu hata ukiwa na bima ya afya, hata kama serikali haitakuwa imeweza kulipia, bima ya afya inakulipia. Kwa sasa hivi ukitaka upasuaji wa moyo, kama una bima ya afya unapata huduma. Nimeonyesha huduma zile za kusafisha damu, tunaita dialysis. Kwa daktari anaweza akakwambia angalau utakase damu, usafishe damu mara tatu labda kwa wiki. Kama unalipa kashi huwezi kulipa, ni zaidi ya 250,000. Lakini kama una bima, bima inakulipia. Kwa hiyo lakini ni la mwisho tu labda kwenye saratani, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwa kweli nisipolisema sitajitendea haki mwenyewe, lakini sitamtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wakati tunaingia madarakani, ukienda Ocean Road, vilio vya ukosefu wa dawa za saratani vilikuwa vikubwa sana. Kuna siku nimeenda, kuna mama mmoja alitoka kwenye drip akanambia, Mheshimiwa Waziri, mimi napata wapi 600,000 kila mizunguko ya wiki 4 kulipia dawa za saratani. Lakini leo dawa za saratani zinapatikana, hasa saratani ya mlango wa kizazi kwa zaidi ya 100%, kwa sababu tumeongeza bajeti ya dawa za saratani kutoka milioni 700 mpaka bilioni 7. Kwa hiyo wagonjwa wa saratani wanapata dawa. Na sasa hivi tumefunga mashine za kisasa za mionzi zenye thamani ya bilioni 9.5, inaitwa Linac. Kwa hiyo mgonjwa sasa hivi pale akienda Ocean Road ataambiwa mionzi utaanza baada ya wiki 6 au miezi 3. Mashine hizi tumezifunga, tunategemea Mheshimiwa Rais atazindua kabla ya miaka 3 yake kukamilika. Mgonjwa atasubiri maximum wiki 2 kuanza kupata huduma za matibabu ya saratani. Unajua saratani inatibika ikitibiwa mapema. Ukimchelewesha mgonjwa ndivyo unavyoweka kwenye hatari ya kupata
ya kuathirika zaidi na saratani.
Na
mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza, na katika namna ambavyo tunazungumzia katika wizara hii ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Waziri alitupa fursa ya kututembeza katika bohari ya dawa na kutufahamisha hali ya upatikanaji wa dawa nchini ikoje. Hebu tuungane pamoja uangalie namna gani hali ya upatikanaji wa dawa nchini na mambo gani ambayo Mheshimiwa Waziri aliyazungumza ama tulizungumza naye tukiwa katika bohari ya dawa. Mheshimiwa Waziri, tuko katika bohari ya dawa na tunaona baadhi ya dawa ambazo zipo katika bohari hii. Tufahamishe hali ya upatikanaji wa dawa nchini ikoje?
Kwanza nashukuru sana, lakini nafurahi kwamba mmeitikia mwaliko wangu, kwa sababu ningekueleza tu tumekaa sehemu nyingine. Napenda Watanzania waone hali halisi. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaingia madarakani, hali ya upatikanaji wa dawa muhimu ilikuwa ni takribani asilimia 36. Tunasema dawa muhimu ni zipi? Sio dawa zote, kuna dawa nyingi, lakini tumebainisha na tumekubaliwa kimataifa, tumebainisha aina ya dawa 185, ambapo sasa wakati Mheshimiwa Magufuli anaingia madarakani hali ya upatikanaji wa dawa hizi ilikuwa kwa asilimia 36. Lakini leo nafurahi kuwaeleza Watanzania, lakini hata ukienda katika vituo vya kutoa huduma za afya wataonyesha kwamba hali ya upatikanaji wa dawa imeongezeka kutoka asilimia 36 hadi asilimia 89. Na unaweza ukaniuliza ni dawa gani muhimu? Tunapozungumzia dawa muhimu zaidi ni dawa za kutibu maambukizi ya bakteria, labda amoxicillin, mtoto labda ana pneumonia au mtu mzima ana tumbo la kuhara, dawa ya kikohozi. Dawa hizi tunazo kwa zaidi ya asilimia 89 hapa kwenye bohari ya dawa MSD na katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini dawa muhimu pia ni dawa za malaria.
Je, zipo? Tunazo hapa dawa za malaria, lakini hata ukienda kwenye vituo vya afya utakuta kipimo cha malaria kile cha MRDT, lakini pia utakuta dawa za malaria. Dawa nyingine ambazo tunaziangalia ni dawa za kutibu maumivu, tunaita painkillers, kwa mfano Panadol. Tunazo hapa MSD, lakini hata katika vituo vya kutoa huduma za afya. Na dawa nyingine ambazo tunaziangalia ni dawa za uzazi salama. Kwa mfano dawa za kuwasaidia mama wajawazito kuzaa mtoto ambaye hana tatizo la mgongo wazi au mwenye kichwa kikubwa, tunaita Fefol, zipo. Lakini mama mjamzito labda amejifungua akapata tatizo la kumwaga damu, oxytocin tunazo kwa zaidi hiyo 100%, lakini pia na dawa za kuzuia kifafa cha mimba tunazo zaidi ya 100%. Kwa katika miaka mitatu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM, eneo hili Mheshimiwa Rais alikuta changamoto kubwa, tumeweza kulitatua kwa asilimia kubwa zaidi. Na kwa sababu gani tumeweza kuwa na dawa za kutosha? Wakati Mheshimiwa Magufuli anaingia madarakani, tulikuwa tunapata fedha za dawa shilingi bilioni 31 tu. Tanzania nzima tulikuwa tunaiendesha kwa fedha za dawa shilingi bilioni 31. Lakini leo utendaji mzuri wa Mheshimiwa Rais na wa kusimamia mapato ya serikali, tumeongezewa bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 270. Ndio maana tunazo dawa muhimu kwa 89%.
Mheshimiwa Waziri, katika maeneo ya vijijini, kwa sababu tumeshuhudia katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba wanakuta baadhi ya vituo vya afya vinakuwa na ukosefu wa dawa muhimu, baadhi ya dawa muhimu. Hili na yenyewe likoje katika maeneo ya vijijini?
Labda ni suala sasa la wenyewe waganga wafawidhi kuhakikisha wanaleta mapema mahitaji yao ya dawa, kwa sababu mfumo wa kupeleka dawa MSD hampelekei kituo zahanati au kituo cha afya au hospitali dawa, lazima uombe. Kwa hiyo wanatakiwa kupanga na kujua mahitaji yao. Kwa mfano, wanataka kopo za Panadol ngapi kwa mwezi, na tunawaambia walete mahitaji yao kwa kila baada ya miezi 6. Na bahati nzuri, jambo kubwa ambalo tumelifanya, tumeweza kutumia shilingi bilioni 25 kununua magari zaidi ya 181 ya kusambaza dawa. Zamani dawa tulikuwa tunazichukua hapa MSD zinapelekwa kwenye halmashauri, lakini sasa hivi zinapelekwa moja kwa moja kwenye zahanati. Kama ni Namtumbo, kama ni Meatu, kama ni Katavi, zinafika moja kwa moja kwenye zahanati, tunaita direct facility delivery. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limechangia pia upatikanaji wa dawa. Kwa ukikuta hayo machangamoto mbili tatu, kwa kweli ni uzembe wa waganga wafawidhi. Na nitumie fursa hii kuwataka waganga wafawidhi wa vituo vya kutoa huduma za afya, hasa waganga wafawidhi wa mikoa na wilaya, kuhakikisha kwamba wanaweka mapema mahitaji yao ya dawa. Sheria inawataka kuwasilisha maoteo ya dawa angalau miezi 6 kabla ya mwaka. Lakini la pili pia kubainisha, unajua kuna dawa nyingine za malaria zinaweza zisitumike sana labda Manyara, kwa sababu maambukizi ya malaria Manyara yako chini ya 1%, lakini zikatumika katika mikoa ya Tanga labda Simiyu na Geita. Kwa hiyo lazima pia wabainishe mahitaji yao makubwa ya dawa.
Nini ambacho mnakifanya kama wizara katika kuwapatia elimu ama kuwafahamisha, kwa sababu wengine labda wahudumu wa afya labda wanaweza aidha asijue ama kapitiwa, kuhakikisha kwamba hizi dawa zinamfikia, zinafika katika maeneo husika kwa wakati na hatimaye basi mgonjwa anapata huduma?
To be honest, kitu ambacho pia tumekifanya katika miaka hii mitatu ya utawala wa serikali ya awamu ya tano ni kama ulivyosema kujenga uwezo kwa waganga wafawidhi wa mikoa, wa wilaya, lakini pia na wale medical officer in charge, waganga ambao ndio wanasimamia vituo vya kutoa huduma za afya, kuhakikisha kubwa. Tumesema changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni maoteo. Kwa mfano, kabla hatujaingia madarakani tulipata, kwa mujibu wa taarifa zile ambazo tunapata, tuliambiwa nchi nzima mahitaji ya Panadol ni kopo 9,000. Lakini baada ya kwamba Mheshimiwa Rais ameongeza fedha za dawa na dawa zipo, tukawa tunauza kopo za Panadol kwa mwezi zaidi ya 19,000. Sasa angalia, dawa zitaisha kama hatutapata maoteo mazuri. Kwa kubwa tumejenga uwezo na nafurahi sana kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumekaa na hawa watu, hasa wafamasia wa mikoa na wilaya kupanga vipaumbele vyao, na sasa hivi kwa kweli ukipita katika vituo vingi vya kutoa huduma za afya, kuanzia zahanati, kuanzia kituo cha afya, kuanzia hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali za taifa Muhimbili, dawa, hali ya upatikanaji wa dawa inaridhisha kwa kiasi kikubwa. Lakini nataka kukubali Bado tunazo changamoto. Ukiangalia malalamiko mengi ni dawa za kisukari, dawa za presha, dawa za magonjwa ya moyo. Kwetu sisi hizi hatuzihesabu kama ni dawa zile ambazo ndio za muhimu zaidi tunazozifuatilia. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tumekaa na wenzangu wizarani. Kwa hiyo na dawa hizi nazo tuziingize katika dawa zile ambazo tunazifuatilia kila siku. Kwa hiyo watu watuambie dawa hizi zipo hakuna, lakini changamoto ambayo tutaipata, magonjwa haya ya sio ya kuambukiza, magonjwa ya moyo, kisukari yanaongezeka na mzigo wake ni takriban asilimia 30 sasa hivi. Katika kila wagonjwa 100 wanaofariki, wagonjwa 30 Tanzania wanafariki kutokana na magonjwa haya. Kwa hata kama tutaziingiza sasa, pia lazima tuhakikishe bei yake nayo inakuwa chini, kwa sababu sera ya afya wananchi wanatakiwa kuchangia huduma za afya ikiwemo dawa. Kwa hiyo ndio tunalifanyia kazi katika miaka miwili hiyo iliyobaki. Lakini hizi dawa ambazo nimetaja za maambukizi ya bakteria, malaria, kifua kikuu, ARV, dawa za TB, dawa za uzazi salama, dawa za mtu amepata tumbo la kuhara zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 89 hapa MSD, lakini pia katika vituo vya kutoa huduma za afya.
Mheshimiwa Waziri, tukisalia katika suala hilo la upatikanaji wa dawa, kama wizara mmejipangaje kuhakikisha kwamba huduma hii inazidi kuboreka kadri siku zinavyosonga?
Kubwa ambalo tumelipanga kama nilivyosema ni kubainisha kuwa na takwimu za mahitaji sahihi ya dawa. Je, Tanzania kwa mwezi tunahitaji kopo za Panadol ngapi? Tunahitaji kopo za amoxicillin ngapi? Kwa hiyo hiyo tunaita quantification. Kwa hiyo kujua na mahitaji sahihi. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, ametupa fedha. Lakini kama unavyosema bado changamoto zipo. Lakini la pili, dawa hizi tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo inachukua muda mrefu dawa kuichukua kutoka nje ya nchi mpaka miezi 6 mpaka zifike Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Kwa hiyo na sisi tumeweka msukumo mkubwa wa kuongeza uzalishaji wa ndani wa dawa. Kwa hiyo tumejaribu kuwashawishi wawekezaji mbalimbali kuja kujenga viwanda vya dawa ndani ya nchi. Maana yake kwanza dawa ile itapatikana kwa muda mfupi, lakini pia tutaweza pia kuokoa fedha hizi ambazo tunazipata. Nikipata leo hizi shilingi bilioni 270, maana yake nazichenji kwenye fedha ya China, fedha ya Uingereza. Kwa hiyo hupati ile thamani ya hela ambayo umeipata. Kwa hiyo kubwa ni kuongeza uzalishaji wa ndani wa dawa. Na eneo la tatu ambalo tumelifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba sambamba na dawa ziko hapa, lakini ni ile la kusema tunapunguza muda wa dawa kufika kutoka MSD mpaka kufika kwenye kituo cha afya. Zamani dawa tulikuwa tunaziacha katika halmashauri. Tukifika pale halmashauri tunawaachia dawa. Lakini siku hizi tunazipeleka kwa gharama za serikali, wala sio gharama ya kituo. Kwa gharama za serikali moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Kabla Mheshimiwa Magufuli hajaingia madarakani, karibu asilimia 100 ya dawa tulikuwa tunanunua kwa watu wakati, wafanyabiashara. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu mpya wa kununua dawa kutoka moja kwa moja kwa wazalishaji, sio wa ndani lakini hata wa nje ya nchi. Tumepunguza bei ya dawa kwa zaidi ya asilimia 40. Kama tulikuwa tunanunua kopo la Panadol kwa shilingi 10,000, sasa hivi tunalipata kwa shilingi 6,000. Kwa hiyo tumewakata hawa watu wakati ambao walikuwa wanaongeza bei. Tunashukuru sana serikali kwamba hata kodi ya makampuni ya dawa imepungua kutoka asilimia 30 corporate tax hadi asilimia 20. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji, ndio kazi ambayo tunaifanya. Na la pili, tumeona hata hivi vifungashio vya dawa serikali imepunguza gharama. Zamani vilikuwa vinatozwa kodi ya vati, sasa hivi ni sifuri, hupati kodi yoyote. Kwa hilo ina maana viwanda vya dawa sasa vitaweza kuja nchini.
Asante Mheshimiwa Waziri. Na mtazamaji, ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ametualika katika bohari hii ya dawa iliyopo katika eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Na umeona umemsikia amezungumzia hali ya upatikanaji wa dawa hapa nchini, jinsi ambavyo imeimarika kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, na hizi ni baadhi tu ya dawa ambazo zipo katika bohari hii ya dawa hapa jijini Dar es Salaam. Nilikuwa na Mheshimiwa Waziri katika bohari ya dawa iliyopo katika eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Bila shaka umefahamu namna ambavyo huduma ya upatikanaji wa dawa ilivyoimarika kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano, na tupo katika viwanja vya hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri ametufahamisha huduma za kibingwa ambazo kwa sasa zinapatikana katika hospitali hii.
Na pia wataalamu ambao wapo katika hospitali hii, namna ambavyo wanatoa huduma na namna hospitali hii ilivyo na mchango mkubwa kwa taifa na hata kwa raia wanaotoka nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, tufahamishe katika hili la hospitali za rufaa za kanda, kama wizara, mambo gani ambayo mmeyafanya kuelekea miaka 3 na mnaojiandaa?
Kubwa kwenye hospitali za rufaa za kanda ambazo tunazo tatu, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC ni ya shirika la dini, lakini kwetu tunaihesabu ni hospitali ya serikali kwa sababu tunapeleka watumishi na tunawapa dawa na vifaa tiba, na tunayo ya Bugando. Kubwa kama nilivyosema, tunataka kupunguza mrundikano wa wagonjwa kuja Muhimbili. Kwa hiyo tukiangalia matibabu kwa mfano ya saratani, watu wote walikuwa wanakwenda Ocean Road. Lakini leo matibabu ya saratani kwa kutumia dawa chemotherapy yanapatikana hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, yanapatikana Bugando, yanapatikana KCMC. Kwa hiyo wagonjwa wa kanda ya Ziwa, wagonjwa wa nyanda za juu kusini, wagonjwa wa kanda ya kaskazini hawana haja ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepunguza usumbufu, lakini pia na gharama. Lakini Bugando tumeanza kutoa huduma za matibabu ya saratani ya mionzi kwa kutumia mionzi. Radiotherapy inapatikana pale. Kwa hiyo lengo letu magonjwa ya moyo yote. Lakini niseme tu kwa upande wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, tumeongeza vitanda takriban 100 vya watoto kwa ajili ya kuongeza ya kuondoa msongamano. Ungeenda pale zamani ungeweza kukuta wagonjwa watoto wengi wanalala wawili watatu. Kwa hilo ni kubwa limefanyika. Labda niseme katika hili kipaumbele chetu katika miaka 2 hii iliyobaki ni kujikita katika kuboresha pia hospitali za rufaa za kanda ambazo tumezipokea mwaka huu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa tunataka angalau kuwe na fani nne. Daktari bingwa wa wanawake awepo katika kila mkoa, angalau wawili. Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto angalau wawili. Daktari bingwa wa masuala ya upasuaji, tupunguze mrundikano Moi. Masuala ya magonjwa ya ndani, lakini masuala ya mionzi. Kwa hiyo tumebainisha fani 8 za kipaumbele katika kila hospitali ya rufaa ya mkoa. Hilo ndio lengo letu. Lakini pia tunataka watu watupime kwa mambo makubwa matatu pia. Kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura. Unajua mtu anaweza akaenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa akafariki pale kwa sababu hakuna huduma. Kwa hiyo tunataka kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura, emergency medicine unit. Lakini ICU, wewe umeona hapa Muhimbili vimeongezeka vitanda vya ICU kama nilivyosema kutoka vitanda 21 mpaka 77. Ina maana wagonjwa 77 wanaohitaji uangalizi maalum, magonjwa mahututi, wanaweza wakapata huduma hii. Kwa hiyo tunataka kwenye hospitali zote za rufaa za mikoa kuwe na huduma hiyo. Na eneo la tatu ambalo pia nitapenda kulieleza, nchi yetu bado ina changamoto kubwa ya vifo vya wanawake wajawazito. Kwa hiyo tunataka kuimarisha huduma za uzazi katika hospitali za rufaa za mikoa.
Katika kuboresha hizi hospitali za rufaa za kanda, kuna hili ambalo limekuwa likilalamikiwa pia kwamba Dokta, wagonjwa wanakuwa wanakimbilia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili bila kuanzia labda hospitali zingine, hali ambayo saa nyingine inachangia hata wingi wa wagonjwa, mrundikano wa wagonjwa katika hospitali hii.
Yes.
Mambo gani mengine ya msingi ambayo mnaona kwamba mkiyaboresha katika hospitali za kanda, hospitali ya taifa ya Muhimbili ili iwe na ipumue kidogo kwamba kusiwepo na mrundikano wa magonjwa?
Kubwa ni kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba tunao hawa madaktari bingwa katika hizi hospitali za rufaa za mikoa, kwa sababu unaweza ukakuta mkoa hauna daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, hakuna daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake au ya uzazi, unaweza ukakuta hakuna daktari bingwa wa upasuaji. Kwa hiyo kubwa tunasomesha zaidi ya wataalamu 150 tumewapeleka kwenda kufanya degree ya pili katika vyuo vikuu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hawa watarudi sasa katika hizi hospitali za rufaa za mikoa. Lakini la pili ni vifaa. Hakuna vifaa tiba katika baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo tunataka kila hospitali ya rufaa ya mkoa nategemea kupata x-ray machine zaidi ya 10 za kisasa ambazo tunaenda kuzifunga kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Zote tunafunga x-ray machine. Tunataka vifaa vyote muhimu. Kuna mikoa ambayo ina watu wengi, tutaenda kufunga kwa mfano vifaa kama CT scan katika baadhi ya mikoa. Lakini kwa hiyo kwanza ni uwepo wa wataalamu, lakini vifaa tiba navyo viwepo. Na nne miundo, na tatu ni miundombinu ya kutoa huduma. Kwa hiyo na majengo. Haya ndiyo mambo ambayo tunaenda kuyafanya.
Lakini kwa ujumla labda hali ya wataalamu ikoje hapa nchini kwa ujumla? Kwa sababu kuna kipindi ilionekana kwamba Baadhi hata katika bunge tumekuwa tukishuhudia, Mheshimiwa Waziri, masuala ambayo umekuwa saa ingine mkiulizwa katika wizara yako, upungufu wa wataalamu, upungufu wa wahudumu katika baadhi ya hospitali, maeneo ya mijini na hata vijijini. Kwa ujumla, kuelekea miaka 3 ya serikali ya awamu ya tano, hali ya wahudumu ama wataalamu wa afya ikoje na imeimarika namna gani?
Kwanza niseme katika nchi za Afrika kwa ujumla upo uhaba wa watumishi wa kutoa huduma za afya. Ukiangalia rasilimali watu katika huduma za afya ipo changamoto, lakini sisi tunashukuru sana katika kipindi hichi cha miaka 3 tumeweza kuajiri zaidi ya watumishi wapya wa afya zaidi ya 9,000 ambao ikiwemo madaktari na madaktari bingwa na wauguzi ambao tumewasambaza katika hospitali na vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, na tumejikita kwenye huduma za afya ya msingi. Kwa hiyo kule ndio tumepeleka madaktari, tumepeleka wauguzi, tumepeleka waganga ambao clinical officers, wa matabibu wasaidizi tumewapeleka kule. Na sasa hivi katika ukiangalia kitaifa kwa kweli hali imeimarika kwa kiasi kikubwa, na kubwa ambalo pia tumelifanya katika ngazi ya afya ya msingi, kwa sababu hapa Muhimbili tunazungumzia huduma za afya ngazi ya taifa ya rufaa, tunaita secondary na tertiary, unajua kama vile msingi. Kwa hiyo kwenye afya ya msingi kama serikali ya awamu ya tano, sambamba na kuimarisha upatikanaji wa dawa na watumishi, tuna changamoto kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo sasa hivi vituo vya afya takriban 208 tunaviboresha kwa kuvijengea theater, wodi ya wazazi, maabara ya damu, tunakuja kule kule, pamoja na nyumba moja ya mtumishi. Kwa hiyo tunataka hawa watumishi ambao tumewaajiri bado wakae katika maeneo yale ambayo yana uhaba. Na mimi nafurahi watumishi ikiwemo madaktari wananiambia, Mheshimiwa Waziri, sisi hatuna shida kukaa pembezoni, kukaa Katavi, kukaa Rukwa, kukaa Kigoma. Kwa hiyo tumejenga pia nyumba za watumishi ili waweze kutoa huduma kule. Na nafurahi kusema kabla awamu ya tano haijaingia madarakani, vituo vya afya vya serikali 117 tu ndio vilikuwa vinatoa huduma hizi za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Leo tumeongeza vituo vya afya 208. Kwa hiyo kutoka 117 unaongeza 208. Maana yake sasa ile ile kupunguza mrundikano Muhimbili. Hamna haja mtu aruke kutoka labda Tandika, maana kuna vituo vya afya kule, aje mpaka Muhimbili kwa ajili tu ya kujifungua. Kwa huduma hizi zitapatikana katika ngazi ya pili ambayo ni kituo cha afya.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, tunayo mengi. Hebu tugusie kidogo, japokuwa umegusia kwa uchache hili la kupunguza vifo vya kina mama na watoto, sababu ni moja ya maeneo ambayo kidogo yalikuwa katika huduma za afya kidogo yalikuwa yana hayaridhishi sana.
WHO wanaangalia, je, vifo vya mama na mtoto vikoje? Hatuko vizuri. Tuna takribani wanawake 11,000 wanafariki kila mwaka nchini Tanzania kutokana na matatizo ya uzazi. Kwa hiyo tumeangalia kwa nini wanawake wanafariki. Wanafariki kwa sababu ya uchungu pingamizi, excessive labor. Mtu anataka kujifungua, uchungu pingamizi, lakini pale kwenye sehemu hakuna chumba cha upasuaji. Amepata kifafa cha mimba, hakuna huduma, dawa, lakini au ameweza kupata tunaita maambukizi labda. Kwa sasa tulichokifanya, kifafa cha mimba mtu hawezi kujifungua kawaida. Ndio nasema tumejenga vyumba vya upasuaji 208. Kutoka vyumba vya upasuaji 117 tumeongeza 208 ndani ya miaka 3. Haijawahi tokea katika historia ya sekta ya afya nchini.
Mheshimiwa Waziri, kuna haya mapambano dhidi ya kifua kikuu, ukimwi na malaria. Ni mambo ambayo pia yanagusa sana sekta ya afya.
Kifua kikuu kubwa ambalo tumelifanya ndani ya miaka 3, tumenunua mashine za kisasa za kupima ugonjwa wa kifua kikuu, GeneXpert machine zaidi ya 200, na tumezisambaza kwenye hospitali na vituo vya afya. Mashine hizi uzuri wake, ukichunguza, ukitaka kufanya kipimo cha kifua kikuu kwa kutumia hadubini microscope, angalau dakika masaa 24. Sasa hivi ndani ya masaa 2 unapata matokeo kama una maambukizi ya kifua kikuu au hapana. Na huduma hizi ni bure na dawa za kifua kikuu ni bure. La pili, kwenye masuala ya maambukizi ya malaria, ilani ya uchaguzi inatutaka tugawe vyandarua vyenye dawa milioni 22. Sisi tumevuka lengo la ilani, tumegawa vyandarua vyenye dawa zaidi ya milioni 32.
Lakini pia tumehakikisha dawa za malaria zipo bure na vipimo vya malaria. Habari njema, tumepunguza maambukizi ya malaria. Mwaka 2015 maambukizi ya malaria yalikuwa asilimia 14 nukta fulani, sasa hivi ni asilimia 7. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50. Changamoto kwenye ukimwi. Wakati maambukizi ya ukimwi yamepungua kitaifa kutoka asilimia 5.3 mpaka asilimia 4.7, tuna tatizo moja la kuwavuta wananchi wengi kupima na kujua hali zao kama wana maambukizi ya ukimwi au hapana. Hilo ndio changamoto. Lakini kwa upande ya dawa, serikali ya awamu ya tano imeanzisha sera mpya ya kupima na kutibu yoyote ambaye atakutwa na maambukizi ya ukimwi. Hapo zamani walikuwa wanakuambia subiri mpaka ugonjwa ufikie hatua fulani CD4, yani umechoka ndio unapewa dawa. Siku hizi hapana, umepimwa una maambukizi unapata dawa hapo hapo. Maana yake sasa utaendelea kuishi kwa afya nzuri, utashiriki katika shughuli za uzalishaji, lakini utapunguza ile riski, uwezekano wa kuambukiza watu wengine kwa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo kwenye ukimwi tunafanya vizuri, na kubwa ambalo tumelifanya wakati tunaingia madarakani, watoto takriban watoto 8 katika kila watoto 100 walikuwa wanazaliwa na maambukizi ya ukimwi. Lakini kwa sababu ya kuhakikisha mpango huu wa kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka mama kwenda kwa mtoto, tumewapunguza watoto 8 mpaka watoto 4. Tanzania imejifunga kutokomeza au kumaliza ukimwi itakapofika mwaka 2030. Lakini tunaumalizaje ukimwi 2025? Tumejiwekea malengo kwamba angalau itakapofika 2020, angalau katika kila watu 100 wanaoishi na virusi vya ukimwi wajue kwamba wana maambukizi 90, katika kila watu 100 90 wajue, katika kila watu 100 wenye maambukizi 90 watumie dawa, na katika kila watu 100 wanaotumia dawa basi 90 dawa zile ziwe zimefubaza makali ya ukimwi. Sasa changamoto yetu kama nilivyosema ni asilimia 52. Katika kila watu 100 ni watu 52 ndio wanajua kama wana maambukizi ya virusi vya ukimwi au hapana. Kwa hiyo tunawapataje hasa wanaume? Wanaume tunawapata kwenye mpira. Kwa hiyo tunataka, nafurahi kwa sababu wanaweza kaona kama tunawafuata sana, lakini wanaume tutakuta kwenye mpira, wanaume tutakuta kwenye baa. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuzindua kampeni ya Furaha Yangu ambayo alizindua Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutumia Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tutamwambia mwanamume, mwanamke, furahia kandanda, lakini je, unajua hali yako kuhusu VVU na ukimwi? Kwa hiyo mwisho wa siku utasema, kandanda zuri, hebu ngoja nipime. Na ukipima hakuna haja ya kuogopa siku hizi.
Sasa mmejipangaje kama wizara? Kwa sababu swala la kupima tumegundua kwamba sio tugundua, nyewe mmekuwa mkitoa taarifa kuna changamoto mbalimbali mpaka mtu kujitokeza pale apime kwa hiari. Mmejiandaje sasa kama wizara kwamba kampeni hii iweze kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo
Amezindua.
ambaye amezindua na serikali kwa ujumla kwamba mmefikia malengo ambayo mnahitaji?
Kwa kweli swala hili tulivyojiandaa sisi kwanza ni kuhakikisha tunatoa ushauri na saha kwa kabla ya kupima, lakini baada ya kupima. Lakini kubwa sasa hivi kuwa na virusi vya ukimwi sio sentensi ya kifo, kila mtu anajua. Ni muhimu tu kwamba ujue hali yako ili uweze tukuingize katika mpango wa dawa. Na dawa tunazo bure bila malipo yoyote. Hatusubiri mpaka uwe ugonjwa umefika uko hali mbaya ndio tunakuingiza kwenye dawa. Hapana. Sasa hivi serikali hii wote inatoa dawa kwa wote ambao watakutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na habari njema, tunatoa dawa nzuri zaidi mwakani. Kadri maendeleo ya sayansi na teknolojia yanavyoenda mbele, ndivyo na sisi tukisikia kuna dawa nzuri zaidi, serikali tunanunua dawa hizo nzuri zaidi.
Katika upande wa maendeleo ya wanawake, nini ambacho kimefanyika kuelekea miaka mitatu ya serikali?
Kwenye maendeleo ya jinsia na wanawake, kwa kweli kubwa tulijikita katika jambo moja la kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na hili ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga 5% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kuwapatia mikopo yenye masharti mazuri nafuu wanawake. Na nafurahi kusema 2015 ukichukua fedha zote ambazo halmashauri zilikuwa zinatenga ilikuwa ni takriban bilioni 3.2. Lakini leo tuna bilioni 28 zimetengwa na halmashauri mbalimbali. Na kwenye hili namshukuru sana Waziri wa TAMISEMI, ametusaidia sana kuhakikisha halmashauri zinatenga fedha hizi, na fedha hizi zimepewa wanawake zaidi ya 800,000 ambao wameweza kupata mtaji wa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Na fedha hizi tumeona wameweza kusomesha watoto wanawake kwa kushirikiana na wanaume, lakini zimeweza pia nyumba tumeona zimeezekwa kwa bati, Chini kumeweka sakafu. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yamefanyika katika kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na kwa upande wa maendeleo ya watoto tulijikita katika maeneo makubwa matatu. Kwanza ni kuhakikisha watoto wanapata elimu, maana msingi mkuu wa kumwendeleza mtoto ni elimu. Kwa hiyo nafurahi kwamba katika miaka hii mitatu na kwa kupitia sera ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya elimu bure, wewe mwenyewe umeshuhudia idadi ya watoto walioandikishwa darasa la saba la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1.5 mpaka takriban watoto milioni 2. Kwa hawa watoto na hata sekondari, na mzazi akiambiwa achague, hana ada, yupi aende shuleni, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, ataamua mtoto wa kiume aende. Kwa hiyo hii ya kwetu sisi ya elimu bure kwa upande wa maendeleo ya jinsia na watoto wa kike imetusaidia sana kuhakikisha watoto wote wa kike na wa kiume wanakwenda shule. Na kwenye lishe pia tumefanya vizuri kupunguza utapiamlo. Watoto tulikuta takwimu takribani watoto 42 katika kila watoto 100 wana tatizo la udumavu uliopitiliza kwa sababu ya lishe mbaya. Kwa hiyo tumeweza kupunguza kwa asilimia 34.
Kwa mikoa ambayo tatizo hilo linaonekana kama limechukua nafasi kubwa, mfano kama mkoa wa Iringa,
Can you imagine?
mmechukua labda njia gani nyingine ama jitihada gani zaidi kuhakikisha kwamba hali hiyo inatokomea ama kuipunguza kwa kiasi kikubwa?
Kwa kweli hiyo ni changamoto, maana mikoa ambayo ina viwango vikubwa vya udumavu kama ulivyosema ndio mikoa ambayo ina chakula, Ruvuma, Iringa, Njombe. Kwa hiyo sisi tumeliona ni swala la elimu na mwamko kwa jamii, kuwaambia kuzingatia pia mchanganyiko wa vyakula na kubwa, lakini pia tumeliona ni kuwekeza kwenye siku 1000 za mwanzo za mtoto. Na kwenye hili kama serikali, jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba sheria ile ya ajira na mahusiano kazini inaweka vizuri haki ya mama mjamzito kunyonyesha mtoto miezi 6 baada ya kumaliza likizo ya uzazi, kwa sababu ile ndiyo msingi, lishe kubwa ya kwanza ni ile ambayo inatoka kwenye maziwa ya mama. Kwa hiyo kupitia marekebisho ya sheria ya kanuni ambazo zimetengenezwa za sheria ya kazi na ajira za mwaka 2017. Kwa hiyo imewekwa wazi, tumeweka wazi kama serikali, mama mjamzito, mama ambaye amejifungua akimaliza miezi 3 ya mateni ya likizo ya uzazi ana haki ya kupata masaa 2 katika muda wa kazi kwa kipindi cha miezi 6 kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto wake. Kwa kweli hili ni jambo kubwa ambalo serikali limefanya kwa wanawake wa Tanzania, hasa wanawake wafanyakazi.
Tuangalie kwa upande wa wazee, tukiwa tunakamilisha kipindi chetu hiki cha Tunatekeleza. Huduma kwa wazee na zenyewe mmeziboreshaje kwamba kuhakikisha wanapata wanapoenda hospitalini ama huduma zingine ambazo wanazihitaji ambazo zipo chini ya wizara yako, basi na wenyewe wanazipata kadri ambavyo inatakiwa?
Kwa wazee wa Tanzania, changamoto za wazee wa Tanzania kubwa ni tatu. Changamoto ya kwanza, kipato cha uhakika. Changamoto ya pili, masuala ya huduma za matibabu, na changamoto ya tatu ni vitendo vya ukatili. Na kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuta wazee wanaambiwa kwamba ni wachawi, kwa hiyo wanauliwa au wanatengwa na familia zao. Kwa hiyo kwa kweli katika maeneo tumefanya kazi vizuri katika maeneo mawili ya kuhakikisha wazee wanapata huduma za matibabu bila kikwazo, hasa wazee wasio na uwezo. Maana sio wazee wote. Sheria nani, kwa mujibu wa sera ni wazee wasio na uwezo. Kwa hiyo tumehakikisha madirisha ya wazee yanapatikana yapo muda wote katika hospitali na vituo vya afya, na tumetaka na katika hospitali zetu kuna daktari maalum ukienda kwa ajili ya wazee wasipange foleni ndefu. Kwa hiyo lakini zamani mzee alikuwa akienda kwenye hospitali au kituo cha afya anaambiwa lete barua ya mtendaji wa kijiji kuonyesha kwamba wewe ni mzee usio na uwezo. Tumeondoa ule usumbufu usio na maana. Tumewapa vitambulisho wazee wote, amini wazee wasio na uwezo zaidi ya 800,000. Zamani ilikuwa ni wazee hawafiki 200,000 ambao walipata vitambulisho. Tumewapa vitambulisho hivi kupitia halmashauri mbalimbali. Na vitambulisho hivi ni hatua tu ya muda. Ni hatua tu ya muda ya kuwapatia bima ya afya wazee wasio na uwezo. Nafurahi katika baadhi ya halmashauri wanavithamini hivi vitambulisho. Na niendelee kusisitiza na kuwataka waganga wafawidhi wa hospitali, vituo vya afya na hospitali za mikoa na wilaya kuhakikisha wazee wote wenye vitambulisho vya matibabu bure wanapata huduma hizi Bila kikwazo chochote. Kwa kweli hilo mimi nasema Mheshimiwa Rais alivyosema hii wizara, alivyoamua kuita Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ametutaka tutatue kero za wazee. Kwa hiyo kero kubwa ya matibabu tumeweza kuitatua. Zipo changamoto, nataka kuwa mkweli, changamoto chache kuhusu dawa. Wazee wengi bado wana matatizo ya magonjwa haya ya kisukari na magonjwa mengine ambayo haiko katika orodha ya zile dawa muhimu zaidi ambazo tunazifuatilia kila siku. Lakini kwenye suala la vitendo vya ukatili na furahi, mauaji ya wazee yamepungua. Sina takwimu hapa, lakini yamepungua kwa kiasi kikubwa. Bado katika baadhi ya jamii, lakini tumeyapunguza kwa kiasi kikubwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu na muda wenyewe unatutupa mkono, lakini bila shaka mtazamaji utakuwa umenufaika na mengi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amekufahamisha kuelekea miaka 3 ya serikali hii ya awamu ya 5, nini ambacho kimefanyika na mambo gani ambayo kama wizara inatarajia kuyafanya ili kuhakikisha wewe mwananchi unapata huduma bora huko ulipo, na pia katika upande wa maendeleo ya jamii, upande wa watoto, upande wa wazee pia na wenyewe wanapata huduma kadri ambavyo inatakiwa. Mimi ni Edward Kondela ambaye ninakushukuru kwa kuweza kutazama kipindi hiki na kufuatilia katika wizara hii mambo gani yamefanyika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutualika katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Karibu, lakini usije ukiwa mgonjwa, unatakiwa kuja kama hivi.